Hello guys, hawa sisi ni watu wa timu ya Manchester 254. Na tumekuja huku hivi tuna huzuni kidogo kwa sababu hatukuwa tumekuja huku, tulikuwa tunafuata arrows za kwenye game iko kwenye uwanja iko, tulikuwa tuko away match, tulikuwa tumeachwa na hiyo timu nyingine yetu, walikuja na basi, sisi tukasema tuta trek. So hizi arrow wakati tumezifuata tukafika kwa junction, huyu na yeye aleki anakuwa tu na magic magic tu hivi, ndio akafanya ile kitu yake ya mate, akaweka mate akapiga, tukasema tu follow rights zake. So wakati aliingia upande wa right, huyu na yeye Joe na yeye alikuwa anakuja akisikiza wimbo ya Khaligraph.
Ile utajua ni mazishi.
Utajua ni mazishi. So tuka instincts, usikai kose kusikiza instincts. Sisi tukakuja huku hivi. So mwisho ya grao wakati tulifika huku hivi mwisho tukifikia tunakuja kwa uwanja, kumbe ilikuwa ni mazishi. Tukasikia ule mtu mwenye ameaga dunia ni kijana mdogo sana, lakini alikuwa na familia. Na ile ilifanya hata kifo yake itendeke ni kwa sababu alipatwa na mke wa wenyewe akapigwa vita, alikuwa anacheza mke wake, so akapigwa akakufa. Sasa sisi kile ilifanya hata tusikie huzuni kwa sababu watu wameanza kutulaumu kwa sababu tumekuja tumevaa hizi nguo kwa mazishi, wanasema tunachezaga na yeye. So hiyo naona ni kama ni vibaya. So mimi ningetaka tu kuambia tu serikali uweze kutumia tu rambirambi zetu, watutumie tu pesa kwa 244244. Hiyo ndio till namba yetu, watutumie ili tuweze kurudi Nairobi. Kwa sababu ile junction yenye tumeiwacha iko 700 kilometers kutoka hapa penye tumekuja. Juu sisi tulikuwa tunakuja kwa uwanja alafu hizi maaro tukamiss arrow yenye ilikuwa inaenda kwa uwanja, tukakuja kwa hii arrow yenye ilikuwa inakuja kwa mazishi. So tungetaka tu serikali tuweze kututumia tu pesa. Sijui kaka kuna kitu mngetaka kuongeza.
Mimi hakuna kitu ingine naweza ongeza, lakini watu waache kuonesha hadi wameonekana na jezi, wanaonekana ni wachezaji wanacheza bibi zao. Watu wachezi, ni mpira tu tunacheza.
Alafu pia watu wache kufananisha hizi chokaa. Kukue kuna choka ya mazishi, kuna choka ya ruracio, kuna choka ya harusi. Juu sisi tumechoka yenyewe kuona hizo vitu venye zinawekwa. Kwa sababu mimi hata nilikuwa naifikiria, nilikuwa nafikiria ni mtu amemwaga unga. Yaani kuna mtu amefutwa kazi akaambiwa akuje azifanye nini? Azieke. Nini ingine naweza ongeza? Jo, kuna kitu ungesema?
Ni hayo tu.
Huyu ana maneno mingi, ni hayo tu. Asanteni sana. So serikali mtume tu kwa hiyo tu namba yenye tu